Kwamba duniani ulikuwa dini gani? Umeona, Mungu atakuuliza hicho, maana Biblia imesema chochote apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Mungu atakachouliza ni umepanda nini duniani. Sasa kuna watu ndani ya mioyo yao wamepanda vitu vibaya. Biblia inasema tazama, katika moyo mwanadamu hutoka husda, roho mbaya, matusi, laana, uchawi na vitu vyote vibaya kama hivyo. Sasa iko hivi, kwa sababu kumbe Mungu hata kuoji kwamba ulipiga swala tano au ulienda kanisani masaa 24. Mungu atakachouliza ni duniani ulifanya nini? Uliishi vipi na watu? Ulitekeleza amri na sheria ambayo nimekutuma? Kitakachokumish na kitakachopungua wewe ukiingia katika ufalme wa mbinguni ni kuto kutekeleza amri na sheria yake Bwana. Sasa rafiki zangu, ni kwamba kwa sababu Mungu anatupenda, I love you so much. Kwa sababu Mungu anatupenda na Mungu apendezi na kifo cha mtu mwenye dhambi, ndio maana anazidi kutuma watumishi wake waje mitaa Kariakoo waseme neno la uzima. Rafiki zangu, Mungu hawezi akaacha mbingu na enzi akaja duniani akatembea akakwambia, "Hey, hey, acha kutengeneza simu, nenda kabudu."